Gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai ameapa kushirikiana na viongozi pamoja na serikali ya kitaifa ili kumaliza ukeketaji na ndoa za mapema hasa kwa watoto wa shule.
Mheshimiwa Gavana.
Hii inafuatia ripoti iliyotolewa kuonyesha kuwa kaunti ya Narok inaongoza katika visa vya ukeketaji kwa asilimia 45. Tunai alitoa wito kwa wazazi kuhakikisha kuwa watoto wote wamerejea shuleni Januari 4.
Hiyo nikincho.
Kwingineko, kijana mwenye umri wa miaka 16 aliyeripotiwa kupotea umepatikana katika eneo la ujenzi kijijini Muyava, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Mwili huo ulipatikana bila nguo karibu na makazi yao, huku damu ikiwa inamtoka puani. Kulingana na ripoti ya maafisa wa polisi, mguu wake mmoja ulikuwa umevunjika na alikuwa na majeraha mwilini. Mwili wake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti huku uchunguzi ukiendelea kutatua kitendawili hicho. Ukosefu wa maji sasa utakuwa historia kwa wakazi wa Luhome, kaunti ya Bungoma, kutokana na mradi wa maji. Wakazi hapa wamekuwa wakitatizika kwa miaka mingi kwa kisaka bidhaa hii muhimu. Kwa mujibu wao, maji waliokuwa nayo hayakuwa safi. Na hatimaye watu wasiojiweza na wanaopokea mafunzo ya kurekebisha maisha yao katika shule ya msingi ya Upper Hill Adventist kaunti ya Isiolo walipokea zawadi za Krismasi mapema kutoka kwa taasisi ya wahandisi eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya. Maria Namule, K24, saa 1, Nairobi.